Yatosha maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Ukimwona binadamu hawashukuru binadamu wenzake katika neema na kheri aliyomtendea, huyo hata Mwenyezi Mungu hawezi akamshukuru. Usia wangu wa tatu, ukimpata rafiki wako wa dhati ukaelewa huyu ni rafiki, huyu ni rafiki wangu katika shida, katika matatizo, katika nini, wallahi usikubali akutoke, hasa kwenye nyakati ambazo tunazo. Marafiki wengi ni wafeki na macho yetu hayana uchamungu wa kipambanuo wa kujua wafeki na wenyewe wako sawa. Ukibahatikiwa Allah akakufungulia ukamjua fulani kwangu ni rafiki wa dhati, usikubali kumpoteza. Na usia wa mwisho, rafiki yoyote ambaye atakutoka akaamua yeye mwenyewe kukutoka akaenda, usichokeshi nafsi yako na akili yako kujifunza kumrejesha, mwache aende, kwa sababu yawezekana kutoka baadhi ya watu karibu wako ikawa ni neema kwako. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika waja aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa atakapodumu kwenye maisha yake akiamini hivyo na akafikia kuondoka dunia akiwa anaamini na kuitakidi hivyo, itamfaa duniani na kesho akhera. Ni pale atakiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tunakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na halisi na sahaba zake kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako wewe unawajua wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na nia na mwenendo aliyotuachia mtume. Ndugu zangu Waislamu, ninakusieni bila kusahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa hali na mali na tumdhanie Mola wetu vizuri. Isitokee hata mara moja ukamdhania Mola wako vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya anachokitaka kwa wakati aliyopangilia yeye na kwa hikma anayoijua yeye. Unaweza ukataka jambo, unaweza ukatamani jambo, ukapanga mipango, ukafanya sababu zote, lakini usifanikishe. Na kuna wengine wanafikia kufanikisha bila kuchoka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hampi binadamu kwa kuwa umemuomba, lakini anampa binadamu sawa na kile Mwenyezi Mungu anajua na kutambua kwamba kinanasibiana naye. Na sio kila neema, kila kheri kwa binadamu ni kheri. Wakati mwingine neema na kheri kwa binadamu inakuwa ni mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hizi mbili, kabla hatujaingia kwenye darsa, moja katika Suratul Baqara Chukizwa na jambo lakini ikawa ni kheri kwenu, mnachukia. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na inawezekana mkataka, mkapenda, mkatamani mfikie kitu fulani, lakini ikawa ni shari kwenu. Kwa nini? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi na nyinyi hamjui kitu. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kuishi maisha mazuri katika dunia hii tunayoishi, dunia ambayo tunapiga kelele kila siku kwamba ni nyumba ya mitihani na majaribio, ukitaka kuishi maisha mazuri yasiyokuwa na msononoko, yasiyokuwa na lawama, yasiyokuwa na husda, yasiyokuwa na chuki ndani ya nafsi yako, muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako yote unayofanya, na ujisalimishe kwake, na uwe tayari kuridhia matokeo yanayotokea kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga. Na ndiyo maana akatufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni vizuri, bal inapendeza, bal ni katika sunna dhikri hii kila siku unaitaja mara tatu asubuhi na mara tatu jioni au usiku, ukisema ya kwamba raditu billahi rabba, nimeridhia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumba wangu, Mola wangu aliyeniumba. Kwa kuwa yeye alikuumba, yeye ndiyo atakupangia kila kitu na riziki yako ikiwemo, na yeye ndiyo mwenye majukumu ya kukulinda. Unapoamka unasema raditu billahi rabba, nimeridhia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumba wangu, wa bilislami dina, na nimeridhia pia kwamba Uislamu ndiyo dini yangu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan wa rasula, na nimeridhia kwamba Muhammad, amani na salama kutoka kwa Allah zimimilikie, ndiyo nabii kwetu na ndiyo mtume kwetu. Hii dhikri unahitaji mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Ukiwa unayaelewa haya, utakapokuwa unasema hili neno raditu billahi rabba, hata ukilisema Kiswahili, nimeridhia Allah kuwa ndiyo muumba wangu, muombe pia dua ukisema, Mola wangu, na kuomba na mimi niridhie niwe mja wako, kwa sababu sio waja wote Allah amewaridhia. Wako wengine katika waja Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, ikiwemo Ibilisi laanatullah alayhi, na ikiwemo wengine Mungu amewachukia makafiri, inna Allaha la yuhibbul kafirin. Kwa hiyo namuomba Mungu nijalie niwe miongoni mwa waja wako ambao umewaridhia. Iombe sana dua hii. Kwenye aya ya 19 Suratul Nisa, sura ya kina mama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah anasema nini? Unaweza ukamchukia mkeo, sawa kwa maumbile yake hayakufurahishi, sawa kwa mwenendo wake haukufurahishi, sawa kwa tabia zake, ukapatwa na ghadhabu ukachukia, mpaka wakati mwingine unafikiria si afadhali muache tu, kwa nini nikae na kereka kereka? Lakini Allah anasema unaweza ukachukizwa naye huyo mkeo, lakini kwa kuwa haujui, pengine Allah kutokana na huyo mkeo ukazipata kheri zilizokuwa nyingi. Wako watu wamediriki hali kama hizi, anaishi na mke wake maisha ambayo utulivu kama utulivu mume haupati kutokana na mke wake. Mwanamke wa vurugu, mwanamke wa mitihani, lakini pamoja na mitihani, pamoja na vurugu, wakati ule akitulia na ametulia, wanajikuta mwanamke amebeba ujauzito, sababu na kitendo kimetendeka.
Na vurugu zake, lakini anamzalia mwanaume, na miaka inakatika, na wakati mwingine mwa wale watoto waliozaa panatokea mtoto ambaye ni bora, anakuja kuwa ni sababu ya kuombea na wazazi wote wawili dua hata baada ya kifo chao. Ndugu zangu Waislamu, hizi aya ukizitazama, hii ya kwanza, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, pengine mkachukizwa na jambo na ikawa ni kheri kwenu. Hii ya pili kwenye Suratul Nisa, fa in karihtumuhun, ikiwa kama mtakiraishwa na wake zenu, fa asa an takrahu shay'an, pengine mkakiraishwa na mkachukizwa na jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu akatoa khairi zilizokuwa nyingi. Maaima wa Ahlusunnah wal Jamaa, maimamu wetu wakaitoa faida moja kubwa sana kwenye hii aya ya kwanza katika Suratul Baqara. Ukitizama sababu nuzul, sababu iliyopelekea aya iteremke, na ukaitazama kilichokuwa kinazungumziwa mpaka Mungu ataje haya, mwaweza mkachukizwa na jambo ikawa ni kheri kwenu, na mwaweza mkapenda jambo ikawa ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndiye anajua na nyinyi hamjui. Fal ayatu al-ula fi jihad, hii katika Suratul Baqara ilikuwa inazungumzia kwenye jihad, kwa sababu kabla hii aya hapa, kutiba alaikum alqital, Mungu amesema hivi, mmefaradhishiwa kupigana nini? Jihad. Tabia ya binadamu yoyote hapendi kufa, na ndio maana kichwa kikikuuma tu kidogo unaharakia kufanya nini? Hautaki. Na mwenyewe amejinyonga mwenyewe, katia kiti mwenyewe, kafunga na mlango mwenyewe, na pengine funguo katia mfukoni, alafu akatia kitanzi kwamba mimi maisha yamenishinda, afadhali niondoke zangu. Anajinyonga huyo. Tizama, wakikutana maiti mikono na kuoga, anatafuta tena nini? Ndio ametaka kufa, kwa sababu ikimkaba roho, mimi siachi maisha, nataka atoke kituo tayari. Kwa tabia binadamu hapendi kufa. Kwa Mungu anaonesha kwamba jamani, mmefaradhishwa kupigana jihad. Kwa hiyo mwaweza mkachukizwa na jambo, lakini ikawa heri kwenu. So mtaka kwenda kuumia, hamtaki kwenda kufa. Na hii inaonekana maana yake huyo ambaye atakaenda kupigana jihad, hata kama kwenye nafsi kiubinadamu kuna hatari ya kuumia, kuna hatari ya kufa, nafsi haipendi karaha, lakini akaenda, huyo ni kheri kwake, kwa sababu akifa kule ni peponi direct na anapewa mahurulaini kuanzia 70 kupanda, na anapewa nafasi ya utetezi, shafaa, kuwatetea walioingia motoni katika Waislamu watolewe 70. Na hakuna ibada yoyote, asikudanganye yoyote yule, ambayo ina thawabu kubwa zaidi ya jihad. Hii aya ya pili ambayo Mungu anasema mnaweza mkachukizwa na wake zenu, lakini Mungu kutokana na hao wake zenu akazitoa kheri zilizokuwa nyingi. Hii inazungumzia kwenye masuala ya nini? Ya ndoa, kwenye masuala ya uchumba. Kina mama wana kauli yao, wanasemaga tumekuwa tunayasikia, na hata kwenye kawa walizokuwa kwenye utamaduni wa Kiswahili, kawa walizokuwa wakifunikia chakula, kuna nyakati unakutana wameandika mume ni jihadi, na wakasema kweli ndio maana zikaitwa pingu za maisha. Yaani ndoa ni pingu za maisha. Umekubali? Nimekubali nini? Mbona mjauliza umekubali nini? Kule wenzetu kule wanakuwa nafasi we na aka uremeye kubana na naka mu mahigwe no mu magogwa, kule wanafasiri umekubali kuishi na huyu katika shida na raha, kwa sababu ni wakati wa kila mtu anamtaka mwenzake, jibu linakuja positive tena haraka sana. Lakini wakati wa karaha na mitihani, kuna mwingine anaanza nawe nilikuoagaje? Inawezekana tu unaweza kuwa ulinitenda, kuna la kutenda, anachotaka Mungu kiwe kinakuwa. Kwa hiyo hii ya pili nazungumzia kwenye masuala hayo ya nini, ya uchumba. Kumbe kwenye masuala ya uchumba na zile karaha kuna nguvu ya ziada inahitajika ili nieleweke. Khulasatul kalam, ufupi wa maneno yangu, zingatia kwamba kila kitu chochote ambacho Ndani yake kuna faraja kwako, kwangu, kwake, huwa hakipatikaniki kwa raha. Hautalala sana usingizi ukatoka wa kwanza duniani tutakuwa tajiri, haiwezekani. Sijui kama lugha inaeleweka. Kule shuleni wanafunzi wetu nasema manijtahada wajada, manjadda wajada, atakayejitahidi ataweza, atafaulu. Kwa hiyo hata wacheza mpira, tazameni nchi za Ulaya, na ndio analipwa mishahara mikubwa. Nadhani ni kulala na kuamka unaenda kwenye machi? Hapana, muda wote. Wakati mwingine kocha amekaa tu kwenye kiti, wanaume wazima wamebalehe, wako na wanazunguruka hesabu anazotaka yeye, lazima uchoke. Hata mkulima lazima atibe ardhi, lazima apande majani yakiota atoe. Wakati mwingine anakuja katika ile mimea anapokuwa inaota, hiki ni kibovu kimekauka kauka, anakitoa. Nadhani ndio hivyo. Baada ya mchoko ndio matunda yanakuja. Sasa Waislamu wengi wasiojitambua wanataka waende peponi bila kuchoka. Haliwezekani ndugu zangu Waislamu, haiwezekani abadan. Eti juu tutakaa tunaomba dua sana tukaingie peponi, la yumkin. Lazima tuzifanye sababu za kisheria zilizoruhusiwa na dini ya Allah Subhanahu. Kila wepesi wowote ule hauletaji manufaa, na ukiyapata manufaa bila kuchoka hauwagi na akili na busara ya kuyalila. Sijui kama lugha inaeleweka. Kijana aliyopata mali, Allah tunakuomba utupe mali sote. Kijana aliyopata mali baada ya kuchoka, kapiga sauza kazikosa, kapiga Dubai kazikosa, kajikuta tu katika mazingira yuko kule Guangzhou haziji, kaja hapa kajikuta bandi mara siku zingine anagavua, kapigwa mbimba, hadi imetokea tokea kajikuta tu msiko sasa la ajabu ajabu, na yeye ni mkimbizi yuko Kanada anapokea dola. Utamkuta hakuna mgumu wa kutoa hela yake kama yeye, kwa sababu anajua uchungu. Lakini aliogota kwa mujibu wa habari ya Kabushutu, nadhani bado Kabushutu ipo, kapita tukaogota tu valize imejaa dola sura 300,000 za dola bila mchoko. Huyo kila mtu kwanza atamjua kwa sababu atakuwa ni lumwanga. Kwa hiyo ukipata kitu kwa wepesi huwezi kujua thamani yake. Tumuombe Allah atujaze imani katika vifua vyetu. Namalizia nikisema kwamba isikutokei katika maisha yako, usia wangu kwako, ukakata tamaa. Isikutokei hata siku moja ukakata tamaa kwamba miaka imekwenda, maisha yameniacha, umri unapuruchika, wenzangu niliokuwa nao tayari washatoboa. We muombe Allah, aliahidi akasema, fasalullaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in
Alim. Na
muombe Allah katika fadhila zake, usimhusudu mwenzako, wala usiishi maisha kwa kumuigia mwenzako, wala usiishi maisha
kwa kupimishana na mwenzako. Maisha sio mashindano. Kila mmoja ana riziki yake, na kila mmoja riziki yake itafika kwa wakati aliopanga Allah, sio kwa wakati ambao huyo anayotaka. Isikutokee ukakata tamaa, na isikutokei unapokosewa na mwenzako ukalipiza. Acha wakati utahukumu. Ndugu zangu Waislamu, wakati umeficha mengi. Unaweza kuwa leo ni kabwela, miaka inayokuja ukajikutana wewe umekuwa mheshimiwa. Unaweza kuwa leo wewe ni tajiri na pengine mali uko nayo ikakudanganya kwamba haiwezi kuisha. Miaka inayokuja ukajikuta wewe ndio unaokota makopo barabarani. Wallahi, wakati umeficha mengi sana. Ndio maana usimdharau mwenzako kutokana na wakati ambao unao wewe, kwa sababu yule aliyokupa wewe ana uwezo wa kukunyang'anya akampa mwingine. Yule aliyekuinua wewe ana uwezo wa kukushusha wewe akampandisha mwingine. Sasa alisema mwenyewe, yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha.
Allah anamtukuza na kumpandisha amtakaye, na anamshusha na kumdhalilisha amtakaye Allah. Kwa hiyo isitokee ukalipiza, acha wakati ufanye kazi yake. Usia wangu wa pili, isikutokee hata mara moja ukamsahau ukamterekeza rafiki yako au ndugu yako aliyokukumbuka wakati wa shida, pindi ambapo wengine walikutupilia na wakakuona haufai. Maana kuna binadamu wengine wakati wa shida wanakuona haufai, na katika wakati ule labda kuna rafiki wa karibu ulikuwa naye, mnashinda njaa wote, mkipata kopa lenu mnakula pamoja, na mkikosa mnalala pamoja, na mnapotembea tena lwa supu mko pamoja. Labda si ajabu hata baadhi ya mavazi katika nguo zenu mlikuwa mkiachiana, wewe ukivua na yeye anafua anavaa. Leo umefikia Mungu amekufungulia anakupa. Mara nyingi Mungu akifungua warafiki wanakuwaga ni wengi wanakusogelea. Ukiwa mjinga unajua kwamba unapendwa, lakini kuna wengine wanakuja sio mapenzi, wanakuja kwa kufata ile neema ambayo uko nayo. Usimsahau hata mara moja yule aliyokujali wakati ule wa shida. Ukiweza hayo kwa binadamu, wallahi na kuwa pia hautamsahau Allah subhanahu wa ta'ala aliyokulea akakulinda wakati huyo wa matatizo na akaja akakuinua. Yatosha maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Ukimwona binadamu hawashukuru binadamu wenzake katika neema na kheri aliyomtendea, huyo hata Mwenyezi Mungu hawezi akamshukuru. Usia wangu wa tatu, ukimpata rafiki wako wa dhati ukaelewa huyu ni rafiki, huyu ni rafiki wangu katika shida, katika matatizo, katika nini, wallahi usikubali akutoke, hasa kwenye nyakati ambazo tunazo. Marafiki wengi ni wafeki na macho yetu hayana uchamungu wa kipambanuo wa kujua wafeki na wenyewe wako sawa. Ukibahatikiwa Allah akakufungulia ukamjua fulani kwangu ni rafiki wa dhati, usikubali kumpoteza. Na usia wa mwisho, rafiki yoyote ambaye atakutoka akaamua yeye mwenyewe kukutoka akaenda, usichokeshi nafsi yako na akili yako kujifunza kumrejesha, mwache aende, kwa sababu yawezekana kutoka baadhi ya watu karibu wako ikawa ni neema kwako, na ukimrejesha unaweza kumpa fursa yeye kukudhuru. Amekwenda umesononeka, inawezekana ikawa ni kheri kwako, mwache aende. Na akija mwingine akasogea, mzanie vizuri, acha wakati utahukumu. Na mwisho kabisa, jifunze sana katika maisha yako kusoma nyakati. Jifunze sana katika maisha yako kusoma nyakati. Waswahili wanasema bahati huwa hairudii mara mbili. Soma wakati wako, inawezekana ndio wakati wako huo, kwa hicho unachokifanya ndio wakati wako amekuandikia Allah wa kutoboa. Ukitumia vibaya ukaharibikiwa, fala talumanna illa nafsak, usije ukalaumu isipokuwa nafsi yako. Mungu tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Inshallah leo tunasoma al-mabhath thalith, al-mabhath thani. Naam, ikra ya walad.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: المبحث الثاني: معتقد المعتزلة في مرتكب الكبيرة.
Hasbuk. Leo tunasoma kipengele cha pili, Mu'taqadul Mu'tazila. Tulimaliza itikadi ya makhawarij. Ni imani yangu kwamba wengi alhamdulillah tulielewa kisomo kile. Leo tunasoma kundi la pili katika makundi ambayo yanajinasibisha kunako Uislamu. Kwa lugha nyingine, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi alisema iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, dini ya Mayahudi ilijigawa vikundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na dini ya Ukristo ulijigawa vikundi 72. Kisha Mtume akasema zama hizo, akasema wasataftariku ummati, akasema na umati wangu, dini ya Uislamu au Waislamu, sataftariku, watajigawa vikundi vingapi? Akasema ala 73 firqa, vikundi 73. Katika hivyo hiki ndio tunasoma leo cha pili baada ya makhawarij. Mtume akasema kulluha fi nar illa wahid, vikundi 72 katika 73 katika Waislamu 72 vyote vitaingia jikoni, motoni. Mungu atutenge mbali na makundi hayo. Akasema illa wahid, isipokuwa kundi hili moja ndio litaingia peponi. Qalu, maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wama hiya, ni kundi gani hilo? Katika upokezi lingine wakamuuliza, ya Rasulullah, sifuhum lana, tufahamishe likoje? Qal, Mtume akajibu akasema, ma kana alaihi, ni kundi lolote mtaliona msimamo wake, mwenendo wake lilivyo, ma kana alaihi, lilivyo, mithlu, kama mithlu ana alaihi alyawm wa ashabi, kama nilivyo mimi msimamo wangu mimi Mtume leo na maswahaba wangu. Yani kwa lugha nyingine ni lile kundi utaliona kila linachotekeleza linatizama kafanya Mtume, wamefanya maswahaba. Kila linachoacha kaacha Mtume, wameacha maswahaba. Na hilo ndio mashehe wakaja wakaliita alfirqatu najia, kundi ambalo litaokoka kuingia wapi? Motoni. Miongoni mwa hayo makundi sasa yatakayoingia motoni ndio ili tunasoma kundi linaitwa Almu'tazila, na leo tunasoma hukumu yao, wao wana msimamo gani kunako yule Muislamu anayetenda madhambi makubwa. Kabla hatujaingia huko, lazima tuwajue man humul Mu'tazila. Hawa Mu'tazila ni watu gani? Almu'tazila taifatun mubtadi'a. Mu'tazila ni kundi katika makundi ya bida. Mungu atulinde na bida. Ndugu zangu Waislamu, bida ni mbaya kuliko dhambi kubwa. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Yaani kuliko kutekeleza bida, afadhali utekeleze haramu. Madhara yake mnayajua. Kila Muislamu anayekunywa pombe, kila Muislamu anayezini, kila Muislamu anayeua anajua vizuri kwamba kuua ni haramu na ni dhambi. Anajua vizuri kwamba kuzini ni haramu na ni dhambi. Anajua kwamba kuiba ni haramu na ni dhambi. Hilo nadhani hatupingani. Lakini kila Muislamu anayetekeleza bid'a, imani yake na itikadi yake kwamba yuko anatekeleza ibada, sio dhambi, eh? Yuko kwenye nini? Kwenye ibada. Na ndio maana ni vigumu watu wa bid'a kutubu, kwa sababu kwenye fahamu yake anajua niko kwenye ibada, hawezi kuacha abada, isipokuwa yule ambaye Mungu mwenyewe ataamua kumwokoa. Ndio maana bid'a ni mbaya, na kila bid'a ni upotovu. Hadithi inajulikana kwa kila mtu. Kwa hiyo hili kundi ni kundi la bid'a munharifa, ambalo pia limepinda, haliko sawa. Utalijua aje? Katika sifa yake ili kundi tamfu sifatillah, kila sifa iliyothibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ameithibitisha mwenyewe ndani ya kitabu chake Qur'an, au ameithibitisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu Mungu, wao wanapinga. Ninaposema sifa, ili nieleweke, kila jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, kila jina linaambatana na sifa. Mfano, nani atatupa mfano wa jina? Naam, msikivu.
As-Sami', msikivu. Mwenyezi Mungu anasikia, si ndio hivyo eh? Sifa inayoendana na hilo jina kusikia. Mungu sio kiziwe. Umeeleweka eh? Al-Basir maana yake nini? Mwenye kuona. Sifa inaendana nini? Sio jicho, astaghfirullah. Kuona. Maana na hii ni tatizo ili kwa Uislamu. Mtu anajua kwamba kila mwenye kuona au kila chenye kuona lazima kiwe na sio kweli. Kamera zioni Umar. Zina macho? Kumbe sio kweli. Sio kweli. Sio kila chenye kuona lazima kiwe na jicho. Hao ubishi useme kamera haioni. Alafu hiyo ubishi mtapeleka kijiweni huko. Inaona haioni. Ila mimi imani yangu kamera inaona na haina jicho. Kwa hiyo sifa inaendana na albasir ni kuona. Si ndio hivyo eh? Alqawiyu maana yake ni mwenye nguvu. Sifa inaendana na nini? Hiyo lugha inaeleweka eh? Nifuate kwa makini. Na sio kila sifa inakwenda na jina. Sio kila sifa ya Mungu inakwenda na jina la. Kuna sifa zake zingine Mungu haziendi na jina. Mfano, tuko na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema yanzilu rabbuna kulla layl hina yabqa thuluth al-layl al-akhir ila samai dunya. Nadhani hadithi wanafunzi mnaijua. Abu Huraira anasema kila siku pindi unapobakia usiku wa tatu wa mwisho Mungu anateremka kutoka kwenye arsh mpaka kwenye nini? Kwenye mbingu ya kwanza. Anateremka. Kuteremka ni sifa. Hakuna jina linaambatana. Allah yanzil, Mungu anateremka. Usimwiti nazil kwamba mteremkaji. Sio jina lake. Iko aya katika Suratul Anfal, wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin, wanamfanyia vitimbi Mungu na Mungu anafanya nini? Vitimbi. Wao wanamfanyia na anawafanyia, na Mungu kila siku ni mbora kunako maswala. Wewe ukifanya vitimbi vya kwake Mungu, pana mchezo. Usimuiti Mungu jina kwamba mwenye vitimbi. Eske imeeleweka eh? Kwa hiyo kuna sifa ambazo hazina majina, na ndio maana mashehe zetu wakatufunza kwenye vitabu na kwenye tauhidi ya walad ihfadh anna baba sifat au saa min babil asma, mlango wa sifa za Mungu ni mpana zaidi ya mlango wa majina ya Mungu. Kwa sababu tumeanza mwanzo kwamba kila jina lina nini? Ina sifa. Sio kila sifa ina jina. Kwa hiyo hawa wanapinga. Yaani Mu'tazila wenyewe wanakuambia Mungu yupo, walaisa bisami walaisa bibasir, Mwenyezi Mungu yuko wala hasikii wala haoni. Na wana dalili eh? Wanakuambia si Mungu alisema kiraman, malizeni aya, kiraman yaalamuna. Kila mtu kimuuliza wao malaika wawili wana kazi gani? Wana kazi gani? Wanaandika nini? Pesa. Wanaandika nini? Huyo anaandika nini? Mema. Huyu naye maovu. Wanaambia kama Mungu angekuwa anaona, kwa nini aweke hapo? Kama Mungu angekuwa anaweza, tunasema kila siku wallahu ala kulli shay'in, kwa nini aweke ya jamaa? Anayetoa roho ni Mungu? Ni nani? Malakul maut, sio? Kwa nini Mungu asitoe kama anaweza? Kwa hiyo wao wanafasiri ile samia ambayo tunasema msikivu, wao wanasema samiu bila sami, ni msikivu bila kusikia. Yaani kwa lugha nyingine anasikia kwa kuwa anaambiwa na malaika wake, sio yeye. Kwamba yeye tunatenda anasikia, ana viumbe aliumba ndio vinasikia. Kwa hiyo wanakubali majina ya Mungu lakini wanapinga sifa. Wanaambia masuala kusema Mungu tajiri, sio tajiri. Sio tajiri, ni jina lake tu, kama ni Al-Ghani kwa jina sawa, lakini kusema ni ghina kwamba ana utajiri, Mungu iwe ni kwa mwe. Kwa hiyo hawa Mu'tazila hawa jamaa aliyoanzisha hii madhhab ni jamaa mmoja anaitwa Wasil ibn Ata, na hili neno Ata bil ain ndio pantoka ile neno Mu'tazila. Alafu sikitiko, huyu jamaa Wasil ibn Ata alikuwa ni mwanafunzi mzuri wa shekhe mzuri Katika mashehe wa Ahlusunnah wal Jamaa ambaye ni maarufu sana, ambaye aliishi miaka mingi Iraq katika mkoa wa Basra, na ukimtaja jina kila msomi wa dini anamjua, Al-Hasan al-Basri. Nadhani hili jina hata wenye hawajasoma dini wanalijua. Huyu Wasil ibn Ata alikuwa ni katika wanafunzi wake ambao tegemevu, lakini ndio hivyo ujuaji. Siku moja akafanya maajabu, na huyu Wasil alianzisha hili kundi katika karne ya pili. Nikisema tunaelekea kwenye karne ya pili katikati, ndio hili kundi lilianza, kwa sababu yeye Wasil alizaliwa mwaka wa 80 wa Hijiria, mapema sana, mwaka wa 80 wa Hijiria, kwenye zama ambazo bado wako hata baadhi ya maswahaba wapo. Alafu akafa mwaka wa 131. Ujuaji wake ndio ulipelekea kuanzisha hili kundi. Siku moja amekaa kwenye darsa la Hasan al-Basri Basra msikitini, shekhe yuko kwenye kiti anafutu maswali, huyu anauliza swali, shekhe anafutu, Hasan al-Basri anafutu, anafutu. Na yeye kijana amekaa katika wanafunzi wake. Jamaa mmoja akauliza, ya shekhe, hii ni swali. Anamuuliza Hasan al-Basri, shekhe, mimi niko na swali, ma hukmu al-murtakabi al-kabira, ipi hukumu ya Muislamu atakayetenda dhambi kubwa? Muislamu akitenda dhambi kubwa, ipi hukumu yake? Mfano Muislamu amezini au Muislamu ni mlevi, dini inasema nini? Kabla shekhe hajajibu, huyu jamaa huyu mtu mingi akajibu, huwa fi manzilati baina manzilatayn fi dunya wa idha mata ala dhalik fahuwa khalidun mukhalladun fi an-nar. Shekhe akamwambia toka nje, kamswa. Ule jamaa akajibu akasema, Muislamu yoyote akitenda dhambi kubwa kwa muda huyo ameitenda yuko duniani na hajatubu, huyo yuko kati kwa kati, yani kama vile kati ya nyumba mbili, laisa bimu'min wala bikafir, laisa bimuslim wala bikafir, sio Muislamu kwa muda huyo wala sio kafiri, yuko kati kwa kati duniani hapo. Kisha akaongeza akasema, na akifa mwa hiyo hali akule kwa Mungu ataingia motoni na hatotoka. Yani kwa lugha nyingine ni kafiri. Sheikh ambaye wewe toka, toka nje. Jamaa katoka, Sheikh mimi kama anatoka ndio hivyo. Na unajua tabia binadamu waharibifu wakosaji hata wangapi wa kumfuata nyuma. Kwa hiyo Sheikh anajibu swali, anajaribu kuweka watu sawa tayari na wengine waishapagawa. Wako na ile fika. Anamuita kijana wake kumkosoa na nini, kijana anakataa. Na kuanzia hapa kurudia kufuata darsa la Sheikh Hassan al-Basri. Akawa tayari kawa na kundi lake na ikaanzisha kundi lake. Elimu tayari anayo kiasi ambacho Mungu alimpa. Kachota kwa Sheikh. Lakini katika itikadi yake akaenda hivyo kwamba kwa Mwenyezi Mungu masuala ya kutaja sifa hamna. Naam, ikra walad.
أولا تعريف الكبيرة عندهم.
Naam, hawa Mu'tazila dhambi kubwa kwao wao wanaichukulia aje? Naam.
اختلف المعتزلة في حد الكبيرة على ثلاثة أقوال.
Naam.
القول الأول
Hiyo sina nayo.
اختلف.
La, soma yenye kuna wewe kwenye simu yako. Ya'taqidu al-Mu'tazila aina hadha?
يعتقد المعتزلة.
Naam. Fina hadha? Indak? La wallah ma hadha. Tazama ya kwako huko bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aina wajadtum hadha?
Labda ni PDF.
Ndio hiyo hiyo. Awalan ndio hiyo hiyo.
القول الأول.
Naam, awalan hukmu murtakab al-kabira indahum. يعتقد المعتزلة أن مرتكب الكبيرة في منزلة بين منزلتين. أين هذا؟
اختلف المعتزلة.
Nadhani leo tumelisema. Wa Mu'tazila wanakubaliana kwamba itikadi yao kwamba anayetenda madhambi makubwa duniani, yani katika Waislamu, huyo yuko kati kwa kati. Fala yusamma mu'minan, wao hawamuiti kama ni Muislamu, wala yusamma kafiran, wala hawamuiti kama ni kafiri. Na mmoja miongoni mwa mashehe zao wakubwa, yakulu al-Qadhi Abdul Jabbar wa huwa min kibari a'immati al-Mu'tazila. Naam,
Inaonekana labda hicho kitabu chako alirudi.
Hicho kwa mnajua pia mmekitoa, mnapenda bei chini.
طيب، يقول القاضي عبد الجبار وهو من كبار أئمة المعتزلة: صاحب الكبيرة له اسم بين الاسمين
Madha yakul? Naam, shekhe wao huyo anasema kwamba sahibul kabira, Muislamu mwenye kutenda madhambi makubwa, lahu ismun baina ismain, huyo anapewa jina limoja kati ya majina haya mawili, ya kwanza na hukmun, na vile vile huyo hukumu yake mbele ya Allah sawa duniani na akhera ni moja kati ya hukumu mbili.
وحكم بين الحكمين،
Kwa hiyo tunakuja kwanza kule kwenye jina, anapewa jina limoja kati ya majina mawili. La wapi?
لا يكون اسمه اسم الكافر
Hataitwa kwamba ni kafiri. Duniani pindi ametenda dhambi kubwa, mfano amezini Muislamu, haijuzu kumuita wewe ni kafiri, haijuzu. Hiyo Mu'tazila wakataa. La pili, wala haijuzu kwa muda ule amezini ukasema ni Muislamu, haijuzu.
ولا اسمه اسم المؤمن،
Kwa hiyo tumuite nani sasa?
وإنما يسمى فاسقا.
Wao wanasema aitwe fasik, yani mtu ambaye ameenda nje ya sheria. Kwa hiyo ni jina lingine lipya hili. Kwa hiyo mwenye kutenda dhambi kubwa sio Muislamu wala sio kafiri, lakini ni nani? Fasik. Kwao wanasema hivyo. Naam, hukumu yake pia wakadhalika.
وكذلك فلا يكون حكمه حكم الكافر
Naam, na vile vile duniani Muislamu akizini au akitenda dhambi kubwa, hukumu yake sio ile hukumu ya kafiri. Yaani kafiri mfano akiiba kwenye nchi ya Kiislamu au akizini ameleta ufisadi, kafiri ni mchafu, anauawa. Kwa hiyo Muislamu akifanya hivyo, hapana, asiuawe. Naam, wala huyo Muislamu aliyofanya hivyo haitotembelea iko sheria ya Mungu kama inavyotembelea kwenye Uislamu wengine ambao sio wazinifu.
ولا حكم المؤمن،
Hapana, yeye inabidi ana hukumu yake nyingine. Ipi?
بل يفرض له حكم ثالث.
Naam, bal yufradu lahu hukmun thalith, huyo ana hukumu yake nyingine ya tatu ambayo sio hukumu ya kuita ya kafiri wala sio hukumu ambayo inawahusu Waislamu. Yeye kuna nyingine ya kwake. Ipi?
وهذا الحكم الذي ذكرناه هو سبب تلقيب المسألة بالمنزلة بين
Ndio ile tulitaja kule kama mmenifuata. Naam, ambayo walisema kwamba akitenda dhambi Muislamu duniani sio kafiri wala sio Muislamu, lakini yuko kati kwa kati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
فإن صاحب الكبيرة له منزلة تتجاذبها هاتان المنزلتان،
Naam, anasema yeyote ambaye atakayetenda madhambi makubwa huyo anakuwa na hukumu na anakuwa na sehemu yake nyingine ambayo inavuka hukumu ile ya Muislamu na hukumu ya kafiri, maana yake nyingine ya tatu. Naam.
فليست منزلته منزلة الكافر
Naam, huyo hachukuliwi kama kafiri
ولا منزلة المؤمن، بل له منزلة بينهما.
wala hachukuliwi kama Muislamu. Huyo anachukuliwa ni kati kwa kati, yani kati ya kafiri na kati ya Muislamu. Nani sasa kwenye dunia leo ukimwambia mtu yote mwenye akili, eba huyu jamaa ni Muislamu lakini ameuana, au ni Muislamu hasali, au ni Muislamu ameiba, au ni Muislamu amezini, kwa mujibu wa sheria huyu sio Muislamu wala sio kafiri, lakini yuko kati. Aje sasa? Ile lugha tulisema wiki inaisha, mlango ima umefungwa au umefunguliwa. Mkiswahili ndio tunaelewa, sijui umefungwa kidogo, sijui umefunguliwa. Mkirundi wao wanavuga ati umuryango urugaye canke uruguruye canke tutawatoa katika taifa hili. Mbona mnabana break? Mbona mjibu? Hussein, jaribu tusikie. Na hofia wasije wakaninia hapo. Wanasemaga changu kiinze. Yaani unakuwa haukufunga moja kwa moja ukiingira. Mwe mmo katika hii taifa au sio hivyo? Ndio hivyo. Kwa hiyo kama hamo mtatolewa, mimi nimo. Kuna watu walijaribu miaka ya nyuma kunitoa wakashindwa, alhamdulillah. Naam, changu la kiinzi. Ndio tunasema sisi. Hao wanakuambia hapana. Mlango ima umefungwa au kwa hiyo hata ukiwacha hauko wazi sheikh. Usije hauko wazi kado, hauko wazi. Kwa hiyo ndio haya kwamba sio kafiri wala sio Muislamu, lakini yuko kati kati kwa kati. Wapi? Ukimshubulia kwamba ni fasik. Nafasi katika fahamu yetu sisi, maanake al-kharij wa sharia, yani yuko nje ya sheria ya dini. Naam.
ويقول أبو المظفر الإسفرايني في سياق ذكر معتقدهم: ومما اتفقوا عليه من فضائحهم
Naam. Naam. Naam, katika yale waliokubaliana, huyu mmoja miongoni mwa mashehe anasema kwamba katika yale waliokubaliana Mu'tazila katika makundi yao tofauti, katika mambo yao yanayotia aibu, wanasema nini?
أن حال الفاسق
Almilli.
الملي منزلة بين المنزلتين،
Naam, kwamba fasikul milli ndio yule ambaye ni Muislamu
Tunamuita sisi hivyo, lakini wao hawakubali kama ni Muislamu wala hawamuiti ni kafiri, wanamuita kwamba ni fasik katika wale waliotoka ndani ya Uislamu, wanasema yuko kati kwa kati.
لا هو مؤمن ولا هو كافر.
Naam,
لا هو مؤمن ولا هو كافر.
naam, huyo sio Muislamu wala sio kafiri, yuko tu kati kwa kati. Naam,
ويقول الملقى: وقالوا إن فاعل الكبائر بعد إيمانه المقيم على إيمانه فاسق لا كافر ولا مؤمن ولا مسلم
naam, naam, naam. Huyu naye anaenda mbali, ambaye ni mmoja katika mashehe zao, anasema Muislamu yeyote ambaye atakayetenda dhambi kubwa katika madhambi makubwa baada ya kuwa alikuwa ni Muislamu aliyokuwa na imani na anatembelea imani ya dini, lakini akajikuta ameanguka katika dhambi kubwa, huyo anakuwa ni fasik. Tena anaenda mbali anasema la kafir wala mu'min, huyo sio kafiri wala sio Muislamu, lakini ni fasik. Naam,
ولا مسلم ولا منافق
naam, wala sio Muislamu wala sio mnafiki. Yaani usisikie amesema ni fasik, wasema ni mnafiki. Ah, sio mnafiki wala sio Muislamu wala sio kafiri. Yaani katika lugha nyingine ni ile ile waliosema kama samahu.
كما سماه الله فقط.
Naam, wao wanasema kama kisi Mwenyezi Mungu alimuita, wanasema tu ni mchafu basi. Naam,
وسموه المعتزلة بين المنزلة،
wao wanasema yuko kati kwa kati, ai baina manzilatul kufri.
أي منزلة الكفر والإيمان.
Naam, yani yuko kati ya ukafiri na kati ya imani, yani kati ya Uislamu. Hiyo ndio itikadi ya hawa jamaa. Sheikh al-Islam anasema nini? Maana ndoa kwetu,
ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية في بيان أقوال الناس في حكم مرتكب الكبيرة:
rahmatullahi alayhi. Naam, anatuwekea wazi kuhusu wanavyosema wengi tu ikiwemo na Mu'tazila kuhusu hukumu ya murtakabil kabira. Aha.
والمعتزلة ينفون عنه اسم الإيمان بالكلية
Na huyo ndio msimamo wao. Wao Mu'tazila, Muislamu yeyote anayeanguka katika kosa kubwa, yamfuna anhu ismul iman, wanamvua imani yake, wanamvua Uislamu yote kabisa, wanamvua nayo. Naam,
واسم الإسلام أيضا،
naam, na Uislamu wanamvua imani na wanamvua na Uislamu. Kisha matokeo wanasema aje?
يقولون ليس معه شيء من الإيمان والإسلام.
Naam, wao msimamo wao wanasema Muislamu haiwezekani atende dhambi kubwa. Yaani katika lugha nyingine wanakubali hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallam, ambaye mtu anasema kullu bani adamu khata wa khairul khata'ina tawabun, kila binadamu ni mwenye kukosea, lakini wao wanafasiri kukosea kwamba ni dhambi ndogo ndogo, kwamba Muislamu dhambi kubwa hafanyi abadan.
صلى الله عليه وسلم.
Kwa hiyo ukidondoka tu wewe wanakuambia wewe sio Muislamu wala wewe sio mu'min, wanakuvua nayo kabisa, wanakutoa yeye. Naam.
ويقولون ننزله منزلة بين
Huyo tayari ameshatoka Muislamu, ameshatoka Muimani, tunamteremsha tunamweka kati kwa kati, kati ya ukafiri na kati ya Uislamu. Na hii ndio ukweli. Naam.
فتلخص من هذا أن معتقد المعتزلة في مرتكب الكبيرة أنهم يسلبون عنه مسمى الإيمان والإسلام.
Naam. Tunachotakiwa sisi tuzingatie ni kwamba hili kundi la Mu'tazila, moja, tumesema kwamba halikubali sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni kwamba halikubali kama Muislamu anaweza akatenda dhambi kubwa. Kwa hiyo akitenda dhambi kubwa, lenyewe linasema huyo sio Muislamu wala sio mwaminifu, na vile vile anasema sio kafiri, lakini kwa duniani yuko kati kwa kati. Tatu, linachukua itikadi likisema kwamba huyo huyo akifa baada ya kutenda hiyo dhambi kubwa, kwa kuwa alishasema kwamba duniani yuko kati kwa kati, kati ya ukafiri na Uislamu, akafa mwa hiyo hali, kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingia motoni na hatotoka. Yaani kwa lugha nyingine, kwa kule wanasema ni kafiri. Kwa maana hiyo, tunachotakiwa sisi tuzingatie ni kuzingatia kwamba hawa Mu'tazila itikadi yao kunako Muislamu atakayeanguka katika moja miongoni mwa makosa makubwa ni kwamba wao wanamvua Uislamu na wanamvua imani. Hawamuiti kama ni Muislamu wala hawamkubali kama ni mu'min, wala vile vile hawamvishi ukafiri kwa duniani, wala hawamuiti kama ni kafiri, lakini kwa duniani wanasema yuko ni kati ya ukafiri na Uislamu, yani yuko kati kwa kati. Lakini jina wanalomuita wao wanamuita ni fasik, yani kwa lugha nyingine mtu mchafu. Na hilo ndio linatakiwa Muislamu kama Muislamu azingatie hayo. Naam. Wa amma hukmu
وأما حكم معاملته في الدنيا فالذي يدل عليه كلام القاضي عبد الجبار السابق أنهم يجرون عليه أحكام المسلمين.
Naam, wao sasa inabakia tunaenda kwenye hukumu. Mu'tazila wanasema sasa huyo Muislamu atakayeanguka katika madhambi makubwa, japokuwa duniani wao wanasema sio Muislamu wala sio kafiri, lakini yuko kati kwa kati. Inabakia swali, sisi sasa Waislamu kuhusu huyo jamaa tunamchukulia aje au tuishi naye aje? Wao wanasema kwa duniani ishi naye kwenye hukumu zile kama Muislamu, ingawa wamekataa wao kwenye lugha kumuita Muislamu, wanamuita ni fasik, lakini wanasema muishi naye kama Muislamu. Yaani kwa lugha nyingine zile haki ambazo mnaofanyia Waislamu na yeye mfanyieni kwa duniani. Naam.
فإنه قال وكذلك فلا يكون حكمه حكم الكافر
Naam, kwa duniani msimchukulie hukumu zile za kikafiri, hapana.
ولا حكم المؤمن،
Naam, wala msimchukulie kama hukumu zile mnachukulia waaminifu wa sawa sawa, lakini yeye mchukulieni hukumu ile ya tatu.
بل يفرض له حكم ثالث.
Ya tatu ipi? Ile ambayo wao wanadai ya fasik, na hiyo ni ile ambayo wanasema wenyewe mchukulieni kama yuko kati kwa kati, yani sio Muislamu wala sio kafiri. Kwa hiyo sio Muislamu sio kafiri, tufanye aje? Hawafunguki. Naam.
فظاهر من كلامه أنهم لا يجرون عليهم أحكام الكفر.
Naam, kilichokuwa wazi ni kwamba katika maneno yao inadhihirika moja kwa moja kwamba huyo Muislamu atakayekuwa ameanguka katika makosa, wao duniani au Mu'tazila hawamjengei kwa hukumu zile ambazo zinastahiki kujengewa makafiri, na vile vile hawamjengei hukumu zile ambazo zinasui kuwajengea kwa Waislamu ambao wanachukuliwa kwa imani iliyokamilika, yani Waislamu wazuri, bali wenyewe wanamjengea hukumu ya fusaq, yani mafasi kwa watu wachafu katika Waislamu, kwamba hao ndio wachukuliwe hukumu kama hizo kwa muda wote watakuwa bado yuko duniani. Naam.
ويؤيد هذا قول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في نقل مذهبهم حيث قال: فالمعتزلة وافقوا الخوارج على حكمهم في الآخرة دون الدنيا.
Naam, wafaku. Naam, hiyo ndio kweli. Kwa hiyo hapa tuna makundi mawili mpaka leo. Tulishasoma na makhawarij na tumesoma na Mu'tazila. Na sasa tunakumbuka makhawarij tulisema kwamba wao ni kwamba wanamkufurisha Muislamu yote atakayetenda dhambi iliyokuwa kubwa duniani, na wanajihusisha kuwapiga vita viongozi wa Kiislamu wachafu. Nadhani tuliongea hivyo. Na wanasema Muislamu yote atakayekufa yuko na madhambi makubwa, hakuna vya kusamehewa wala hakuna vya kutetewa na Mtume Muhammad. Ni kwamba ataingia motoni aishi milele. Kwa hiyo hawa Mu'tazila kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kwamba na wao wanakubaliana na makhawarij kunako hukumu ya Muislamu atakayeanguka katika dhambi kubwa siku ya mwisho. Yaani kwa lugha nyingine, akianguka kwenye dhambi kubwa alafu akafa hajatubia, makhawarij wanasema kwamba huyo siku ya mwisho ataingia motoni milele, na wao Mu'tazila wanasema hivyo hivyo kwamba ataingia motoni milele. Wanaachana na makhawarij kunako hukumu ya Muislamu aliyotenda madhambi makubwa duniani. Makhawarij wao wanamkufurisha, ukinywa pombe ni kafiri, ndio maana wanasema uwa. Ama Mu'tazila wanasema hapana, Muislamu akitenda madhambi makubwa duniani sio kafiri wala sio Muislamu, lakini yuko kati. Kwa hiyo wanaachana nao kwenye dunia. Ama akhera wanakubaliana na makhawarij, tuko pamoja na mwe, akifa mwa hiyo hali ni jikoni na hatotoka hema. Nadhani inaeleweka hiyo.
نعم.
Alhamdulillah.
لم يستحلوا من دمائهم وأموالهم ما استحلته الخوارج.
Naam, makhawarij wenyewe katika hukumu ya ule aliyotenda madhambi makubwa Muislamu duniani, sio tu kumuua, wao wanasema hata kumnyang'anya mali yake inajuzu. Inajuzu kwa sababu mkumbuke ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah fa in qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa a'radahum illa bihaqqi al-islam. Mtume anasema nimeamrishwa na Allah nipambane na makafiri. Na hii kupambana kila siku nafasiri sio tu vita, hata kwa hoja. Nipambane nao mpaka pale watakuwa tayari kushahidilia wao Waislamu. Wakishashahidilia wakakubali kwamba Mungu ni mmoja na mimi ni mtume. Mtume anasema aswa muumini ai munio, wameshakuwa Waislamu. Sheria ya dini inanizuia mimi mtume na kila Muislamu kuhusu hao kuwanyang'anya mali yao, Kumwaga damu yao na kuwavulia heshima kwa kuwachafua au kuwatukana, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Na haki ya Uislamu alifasiri Mtume kwenye hadithi nyingine, la yajuzu iraqatu damu mri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir illa bi ihda thalath, haijuzu kumwaga damu ya Muislamu anayemwamini Mungu na siku ya mwisho isipokuwa akitenda dhambi moja katika dhambi ngapi? Tatu. Kosa moja katika makosa mangapi? Matatu. Akataja Mtume athayibu zani, Muislamu wa kike au wa kiume ambaye yuko ndani ya ndoa akizini akakamatwa kwa mashahidi wane, anafanywaje? Anapigwa mawe mpaka afe. Ya pili akasema Mtume wal qisas an-nafsu bin-nafs, Muislamu akimua mwingine kwa maksudi na yeye anafanya nini? Hapo damu yake halali. Na ya tatu akasema atariku lidinihi almufarraku liljamaa, atakayejitadi akaacha dini ya Uislamu, huyo na yeye anafanya nini? Kinyume na hiyo la yajuz. Naam.
نعم. وقال
Ama makhawarij hao wenyewe wanasema huyo Muislamu akianguka katika dhambi kubwa duniani sio tu kuua, na mali yake tunachukua. Ama Mu'tazila akasema hapana, mali yake hatuchukui wala hatumuui kwa sababu sio kafiri na sio Muislamu, yuko kati kwa kati. Naam.
وقال فالمعتزلة ساووا بين أهل الذنوب وبين المنافقين في أحكام الدنيا والآخرة.
Naam, Mu'tazila wao ni kama waliweka sawa, walilinganisha hao Waislamu watakaotenda madhambi makubwa, wakawalinganisha kuwaweka kati ya watu wenye madhambi na kati ya wanafiki, hukumu zile zinazohusu watenda madhambi na wanafiki duniani na akhera. Naam.
ومعلوم أن المنافقين المظهرين للإسلام تجري عليهم أحكام المسلمين في الدنيا وهم في الآخرة مخلدون في النار.
Naam, na nadhani hilo linaeleweka. Wanafiki kama wanafiki ambao wanadhihirisha unafiki wao na wanajulikana. Dini imetufunza kwamba duniani tuishi nao kama Waislamu kwa ushahidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani mnaelewa kwamba mtume alikuwa anasalisha na anaenda kwenye jihad, na miongoni mwenye wanasali nyuma yake mna wanafiki, lakini mtume hajawaua, na akaenda kwenye jihad, wakati mwingine wako kwenye safa na anawajua huyu ni mnafiki na huyu ni mnafiki. Bali sio tu hilo, hata kwenye hija yake moja aliyohiji palikuwemo wanafiki walienda kuhiji, lakini mtume hajawaambia tokeni wala hajawaua. Kwa hiyo gisi aliishi nao kama Waislamu ndio gisi na Mu'tazila wanaishi na murtakabil kabira duniani, kwamba maadama na yeye amefanya madhambi tumchukulie hivyo kama wanafiki duniani, kama vile vile mtume aliwaacha. Lakini nabakia swali moja, kule kwa Mungu wanafiki wataingia wapi? Watatoka? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum. Na Mu'tazila wachukulia hivyo hivyo, tunawaacha duniani kama kisi mtume aliwaacha, lakini kule hawatatoka, ni motoni. Ndio wanawachukulia na murtakabi al-kabira. Naam.
كلام شيخ الإسلام هذا من أدق ما وصف به مذهب المعتزلة في حكم مرتكب الكبيرة.
Wallahi, kwa mwenye amefuata maneno ya Sheikh al-Islamu hayo, nadhani yako wazi, ameeleza kwa ufasaha na kwa lugha inayoeleweka sana walivyokuwa hao murtakabil kabir. Naam.
فإنهم لما حكموا فيه في الدنيا بحكم الإسلام وألحقوه في الآخرة بالكفار المخلدين في النار.
Naam, kwa sababu hao Mu'tazila waliwachukulia Waislamu wenye kuanguka kwenye madhambi makubwa duniani wakawajengea hukumu kama zile zile hukumu ambazo zinatumika kwa wanafiki, na wakawajengea hao Waislamu walioanguka kwenye madhambi hukumu zile zile zinatumika kwa wanafiki siku ya mwisho, kwa maana wanafiki hawatotoka motoni na hao wenye madhambi makubwa katika Uislamu hawatotoka motoni.
كان هذا موافقا تماما لأحكام المنافقين في الدنيا.
Naam, yani inakwenda sambamba na hukumu zile zinahusu wanafiki duniani na akhera. Inshallah kwa leo tuishie hapo. Kesho Mungu akitujalia tunasoma hukumu murtakabil kabira indahum fil akhirah. Tutoe azana alafu tuulizane maswali.